What's your point, Mheshimiwa?
My point is this, that the church, Anglican Church, should keep off politics and purely focus on their purpose to pray for us.
Are you for real, Mheshimiwa?
To pray for us. Let me, this is my
Are you for real?
Welcome back again, my great fans, and today MP Koech ameweza kujipata akidefend goon live on air Citizen TV, akisema ya kwamba hiyo church ya ACK ndo iache kuatakiwa na magoons, ni iache politics. And now one of the goon ameweza kujitokeza na kuconfess akasema ya kwamba it's Ruto MP aliweza kuwatuma akawalipa waende wa attack hao walikuwa huko hivyo kwa church. And I want you to look at this video of this goon akiconfess, na inaonekana ya kwamba huyu MP Koech alikuwa akishirikiana kutuma magoons waka attack watu hapo hivyo ACK. My fellow Kenyans, cha kushangaza ni kwamba hawa MP hawakwangi wakichukuliwa sheria mkononi. Hata hawa magunu wakishikwa ni siku mbili tu wanaenda pale wanaachiliwa. Subscribe, like, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Right. Now, tonight we begin a bulletin with a chilling confession from one of the goons who allegedly hired by a sitting Nairobi member of parliament to disrupt a post-budget meeting at All Saints Cathedral last Friday. In his confession, the man narrates how they were hired on Thursday evening to disrupt a political meeting organized by one of the opposition figures, only to learn on Friday morning that they were to stage an attack at All Saints Cathedral. The goon, who is in fear of arrest, also alleged that they are always accompanied by plainclothes police officers in the operation that include terrorizing members of the public. Gatete Njoroge has more.
4 days after the country was treated to yet another ugly scene of goons terrorizing innocent Kenyans at All Saints Cathedral, one of the men hired to disrupt the post-budget review meeting has revealed to Citizen TV how the operation was planned and executed with blessings from politicians and security officers. The heads up came from one of their team members.
Akatuambia kuna shughuli ya Rigathi Gachagua tao. Sasa pia kuambia kuna shughuli, tukauliza ndio ngapi, tukaambiwa ni 2,000. Sasa kuko na hiyo time ya kuuliza, tukaambiwa kila mtu mnatafuta pikipiki, mnakaa watu wawili kwa pikipiki na mwenye pikipiki.
Once they got to town, the brief changed. They were redirected to All Saints Cathedral. Their mission, to disrupt a meeting organized by members of the civil society to discuss the budget. He claims police officers in plain clothes were part of the group and were in charge of giving direction.
Fika huko tukaingia na mapikipiki. Ama polisi tulikuwa nao akatuambia, hii inachoma, tutoe mapikipiki twende tupaki nje. Kuna mahali tulionyeshwa hapo kando, wale wanatengeneza barabara, tukaweka mapikipiki. Tuliambiwa kutakuwa na CCTV. Saa moja wetu akaona CCTV, sasa ikaleta shida. Sasa polisi pia wenye walisikia kuna CCTV wakageuka watu. Sasa akaanza kukimbizana na watu, wakaanza kukuaje. Sasa hapo ndio sisi tulitoka mbio mpaka hata tukulipiwa huko. Tulikuwa tunakuja kuletewa pesa kama tumeshafika huko kwetu.
For him, this is not an isolated incident. He has been doing it for some time now. Politicians are their main clients.
Si kitu tuliambiwa kuna MP tu fulani alikuwa ametuma do watu waende shughuli, lakini by the time tulikuwa tunaenda hatukuwa tunajua ni MP fulani, lakini tunajua tu ni MP wa Nairobi. Alikuwa ametuunganishia kazi, lakini bado sasa hatujui ni MP mgani. Ukipata mtu na kitu unaweza chukua tu, ukiona ameweka mbaya chukua. Hiyo time ndio umepata nafasi. So tuseme MP wana encourage hiyo, lakini si watu wote wanaendanga juu ya hiyo. Kuna tu mtu anaenda pia wale apate hiyo 1000 ama 1500 ama 2000.
But the events after the attack is of major concern to him. He claims they are being hunted down despite them acting on behalf of a politician who continues to enjoy his freedom.
Kama mtu alikuwa hapa tu kujua itakuwa hivyo, hasa ati mpaka saizi mapolisi wanakimbizana na watu, ati mpaka kuna watu wawili wameshashikwa, walipelekwa Central, hata hawajaandikiwa nini, wameandikiwa robbery, hawajaandikiwa ile kitu ilifanyika.
Speaking on the Daybreak show on Citizen TV, Provost Evans Omolo claimed the case was bound to collapse due to influence from powerful politicians.
The said people who financed this stepped in to kill this case because of the publicity it has attracted, said, please release this guy. The guy was released. Two people whose phones Was allegedly stolen and went to complain, they were reimbursed 24,000 shillings each so that this case is killed, does not proceed.
Sasa ni simu tu ilipigwa ikasemekana watu wenye wameshikwa kwa huko kwa kanisa waachiliwe. Sasa waliachiliwa tu hivyo, hakuna kitu walitoa, hakuna kitu waliambiwa, waliachiliwa tu wakakuja.
ODM party leader Oburu Oginga, who weighed in on the matter, says the culture should be stopped before lawlessness takes center stage.
I think that's the nature of goonism, where you have goons who are for hire by everybody. They are hired by the both sides. This one hires them today, tomorrow you go and hire them and you pay them and they come, and that's nature of goonism. Why we as leaders should take care. We must make sure that that culture is stopped completely.
Police insist they are still probing the case. Gatete Njoroge, Citizen TV, Nairobi.
As you have seen, my fellow Kenyans, hiyo ni Citizen TV. Huyo goon ameweza kujitokeza na kuweza kukiri vile walivyoweza kutumwa na MP. And my great fans, umeweza kuona ya kwamba Ruto MP Nelson Koech ameweza kudefend goon live on air, akisema ya kwamba ndio hiyo church iache kuatakiwa, politics lazima iweze kuisha. And my great fans, hiyo haikuwa iweze kutoka kwa mdomo wake, na kama iliweza kutoka, mjue ya kwamba huyu MP Nelson Koech pia yeye anakuanga akituma magoons. My fellow Kenyans, hawa magoons wanakuanga wakishikwa, ni siku mbili tu wanaendanga pale hivi kotini, then wanaachiliwa, wanakuwa huru. And hii goonism imeweza kuingia sana juu this goonism are being sponsored by politicians na wanakuwa being escorted by police officers. Cha kushangaza ni kwamba hata hapo hivyo ACK, hao magoons walikuwa escorted by police officers, wakaenda wakamwagwa, wakafanya vile walikuwa wanafanya. And my great fans, mambo ilikuwa mabaya, Kenya inaendelea kuwa pabaya juu this goonism venye zinaendelea, kuna siku moja zitakuja kuharibu Kenya. So my fellow Kenyans, this goonism tukiangalia zilianzia wakati wa 2024, wakati wa finance bill, wakati goonism walikuwa being escorted by police officers, and now goonism zikatumiwa sana ku attack opposition leaders. Everywhere they go wanakuwa attacked by goonism, and goonism zinasemekana ya kwamba they are being sponsored by government. And today umeweza kujionea kwamba MP Nelson Koech akiconfess live on air ati hiyo church ya ACK ndo goons waache kwenda, lazima waache mambo na politics. So my great fans, hiyo ni jambo ya kushangaza sana. An MP like that hakuwa anafanya aseme hivyo live on air. Angesema ya kwamba those goons wanafaa waweze kuchukuliwa hatua, waweze kushikwa, fellow Kenyans. Hakusema mambo na kushikwa, alisema ya kwamba ukiweza kulinganisha utaona ya kwamba anadai those goons waendelee kutumwa hadi church iache hiyo tabia ya politics. So my fellow Kenyans, thank you for watching my channel. I will keep updating you what will be happening on Kenyan's politics. Continue subscribing, continue liking this video so that can be recommended to many people, and also share your opinion here down. So fellow Kenyans, thank you so much. Hawa viongozi wanashirikiana na William Ruto wanafaa waweze kuchukuliwa hatua juu for now wameweza ni kama kupita mpaka. So my fellow Kenyans, tafakari 2027 general election venye kutakuwa. Kama saa hii ndivyo goonism imeweza kuingia, 2027 kutakuwa Kubaya zaidi. Insecurity department imeweza kuanguka sana. Murkomen, IG Kanja wameweza kutufail sana, my fellow Kenyans, na ndio maana this government tunataka kusema lazima iweze kutolewa juu my fellow Kenyans, akina Murkomen na IG Kanja bado wanajua because these police are being used and these politician ndo wao tu wako pale wako serikalini, and these things it's going circular. Then wanakuja kwa media kutuambia watakaribiana na magoons, but hakuna kitu watafanya juu wao ndo wanatuma magoons. All things Gachagua have told us, but fellow Kenyans, the thing is 2027 we must vote for the right partner mwenye hata tunyanyasa hadi hapo hivyo mbele. Thank you so much. Thank you so much for supporting this channel by liking, subscribing and commenting. God bless you. Till we meet next time again. Thank you.